Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 13, 2023, siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Dira kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema Rais Samia ahaidiwa ajira kibao kwa Watanzania Saudia. Rais Dr. Samia ahaidiwa ajira kibao kwa Watanzania Saudia. Lakini mvua kubwa zaizamisha Dar es Salaam. Na hapo kuna habari picha ikionyesha baadhi ya nyumba zikiwa zimejaa maji na habari inasema mvua kubwa zaizamisha Dar es Salaam, maeneo mbalimbali yajaa maji na kukata mawasiliano ya barabara. Ni zile zilizotabiriwa na mamlaka ya hali ya hewa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Dira. Lakini Tanzania bara, Zanzibar zatiliana saini kushirikiana sekta ya nishati. Tanzania bara na Zanzibar zatiliana saini kushirikiana sekta ya nishati. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Wachina kujenga upya Tazara kiwango cha SGR. Wachina kujenga upya Tazara kiwango cha SGR kutumia trilioni 2.5 za Kitanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika Tanzanite ya ambulia sare 1-1 kwa Nigeria jana Chamanzi. Tanzanite ya ambulia sare 1-1 kwa Nigeria jana Chamanzi. Lakini Mamelodi Sundowns yatoa ubingwa wa FL. Mamelodi Sundowns kutokea South Africa yatoa ubingwa ya African Football League, yailipua Wydad 2-0 Afrika Kusini. Hao ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini yatoa ubingwa wa AFL African Super League. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo lenye linaandika habari kubwa inayosema Rais Samia aikumbuka Mwanza. Rais Samia aikumbuka Mwanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Atoa kibali kujengwa barabara mbili zinazotoka mjini kwa njia nne. Ni barabara ya Mwanza mjini Usagara na Mwanza mjini Igoma. Pia imo barabara za kuanzia daraja la JPM hadi Sirari Mkutukula, ikiwa ni mkakati wa kuunganisha ushoroba wa ziwa Victoria. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado kwenye gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema Makonda azidi kuchanja mbuga kanda ya ziwa. Makonda azidi kuchanja mbuga kanda ya ziwa, aeleza mikakati ya Rais Samia kuiunganisha Tanzania na nchi jirani kwa miundombinu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari picha kinaonyesha umati wa watu wamejaa kumpokea Paul Makonda kwa bashasha. Lakini kuchukua mifugo ya mtu ni kama kuteka watoto wake. Huyo ni Dr. Mwigulu Nchemba. Anasema kuchukua mifugo ya mtu ni kama kuteka watoto wake. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini Mchengerwa aahidi kulinda maslahi ya walimu. Huyu ni Mchengerwa asema anaahidi kulinda maslahi ya walimu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Chalamila avalia njuga mgao wa umeme Dar es Salaam. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila avalia njuga mgao wa umeme Dar es Salaam. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo na burudani, gazeti la Wamachinga linaandika ajali ya kina Chino, mmoja apoteza maisha. Ajali ya kina Chino, mmoja apoteza maisha. Lakini Mamelodi Sundowns yaandika historia. Mamelodi Sundowns yaandika historia ni baada ya kuchukua ubingwa wa African Football League 2023 kwa kuichapa Wydad Casablanca magoli 2. Lakini Simba mbioni kumuuza Jimson Mwanuke kwa mkopo. Simba mbioni kumuuza Jimson Mwanuke kwa mkopo. Lakini Tanzanite yatoka suluhu 1-1 kwa Nigeria. Tanzanite Queen yatoka suluhu 1-1 kwa Nigeria. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema RC Chalamila aweka wazi kukerwa na mgao wa umeme Dar es Salaam. Huyu ni RC Chalamila akerwa na mgao wa umeme Dar es Salaam.
Lakini Mchengerwa ajidhatiti kulinda na kutambua maslahi ya walimu nchini. Huyo ni Mchengerwa ajidhatiti kulinda maslahi ya walimu nchini. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema daraja la JPM kufikia 80%. Daraja la JPM nafikia ujenzi 80%. Lakini Makonda asema daraja hilo kuwa njia mkato kuelekea nchi jirani. Lakini Bashungwa aongeza kuwa daraja hilo litaunganisha ushoroba wa Ziwa Victoria. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari, inaendelea kwa kina ukurasa wa pili. Lakini Rais Samia aridhia ujenzi wa barabara ya njia 4 Mwanza. Huu ni ujenzi wa njia 4 Mwanza. Huyo ni Rais Samia aridhia ujenzi wa barabara 4 Mwanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Mamelodi kidedea AFL. Hao ni Mamelodi Sundowns kutokea nchini Afrika Kusini kidedea AFL. Yaandika historia kwa kuikunguta Wydad goli 2-0 Afrika Kusini. Ni Wydad Casablanca baada ya kutandikwa goli 2 na kukubali kuachia ubingwa wa AFL. Na habari picha ikionyesha wachezaji wa Mamelodi Sundowns wakiwa wanashangilia kwa staili ya kipekee na mashabiki wake. Lakini kimataifa, Chelsea watotoa 4-4 na Manchester City. Chelsea watoka 4-4 na Manchester City. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, kwenye kurasa mbele inaanza na habari inayosema mvua zaanza kuleta madhara Dar es Salaam, Kigogo Jangwani hakupitiki. Mvua zaanza kuleta madhara Dar es Salaam, Kigogo Jangwani hakupitiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Rais Samia aagiza barabara za Mwanza kufanyiwa usanifu. Rais Samia aagiza barabara za Mwanza kufanyiwa usanifu, ni zile za mjini Usagara, Igoma. Lengo ni kujenga njia 4. Lakini waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa alisema hayo jana mkoani Mwanza wakati wa ziara ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Paul Makonda. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Makonda naye daraja la JPM Magufuli njia ya mkato kufika nchi jirani. Huyu ni Paulo Makonda, katibu uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, asema daraja JPM Magufuli njia ya mkato kufika nchi jirani. Lakini nishati bara Zanzibar za saini ushirikiana. Nishati bara Zanzibar na za saini kushirikiana. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za gazeti ya Tanzania Yetu, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Gazeti ya Tanzania Yetu inaanza na habari kimataifa inayosema Chelsea kumvizia Santos. Chelsea kumvizia Santos, hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti ya Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Lakini Thomas Partey jeraha lambakisha Arsenal. Thomas Partey jeraha lambakisha Arsenal. Hiyo ni habari kutokea kwa The Ghana. Thomas Partey jeraha kulambakisha Arsenal. Lakini Kevin Phillips kuikacha Man City. Kevin Phillips nao kuikacha Man City. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania Yetu kwenye michezo. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Na lenyewe gazeti ya Tanzania Leo linaanza na habari inayosema Samia kupeleka gesi ya magari mikoani. Rais Samia kupeleka gesi ya magari mikoani ni ile inayotumika badala ya petroli, dizeli. Kituo cha magari 800 kwa siku chazinduliwa, ujenzi wa vituo vingine 12 jijini Dar es Salaam mbioni. Hiyo ni habari ya gesi ya magari. Tanzania Leo nakupa habari kwa kina. Lakini Tanzania kujitangaza mkutano wa COP 2028. COP 28. Lakini bado kuna habari inayosema 72 ya kaya zote Tanzania bara zimefikiwa na umeme. Asilimia 72 ya kaya zote Tanzania bara zimefikiwa na umeme. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema Yanga yafanyia uhakiki Chivaviro. Yanga yamfanyia uhakiki Chivaviro. Lakini Taifa Stars Morocco uwanjani kwa buku tatu. Taifa Stars Morocco uwanjani kwa buku tatu. Lakini Dwamena adondoka uwanjani afariki dunia. Hiyo ni juzi baada ya mchezaji Dwamena adondoka uwanjani na kufariki dunia. Lakini kimataifa bado kuna habari inayosema makocha watatu wanukia. Hiyo ni habari ndani nchini, makocha watatu wanukia Simba.
Lakini kimataifa kuna habari inasema koti la Michael Jackson lauzwa milioni 761. Hilo ni koti lenye vimulimuli la kumelemeta la Michael Jackson lauzwa zaidi ya milioni 761. Lakini LeBron James aingarisha Lakers. LeBron James aingarisha Lakers, huko ni kutokea kwenye kikapu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo na lenyewe lina habari kubwa inayosema nguvu za pamoja hupunguza vitisho kwa wanaharakati. Nguvu za pamoja hupunguza vitisho kwa wanaharakati. Lakini Nsekela ataka ushirikiano kukuza kilimo Tanzania. Nsekela ataka ushirikiano kukuza kilimo Tanzania. Dr. Tulia ataja siri ya ushindi wake IPU. Huyo ni Dr. Tulia Ackson ataja ushindi wake IPU. Hiyo ni habari inasema anika kwa wanambea jinsi Rais Samia alivyowezesha ushindi wake wa kishindo, afunguka jinsi mabalozi walivyofanya kazi kubwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inasema Anthony Mavunde atakiwa kutatua mgogoro wa wananchi na GGM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Mawaziri watekeleza maagizo ya Rais Samia na Dr. Mwinyi. Ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza ni tishio. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kubwa kwenye gazeti la Majira. Habari ya kielimu zaidi inasema kidato cha 4 kibaruani leo. Ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 13, kidato cha 4 wanaanza mtihani wa mwisho wa kumaliza kidato cha 4. Leo ni kibaruani kidato cha 4. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za michezo, gazeti la Majira linaandika Rais Samia atoa ndege kuisafirisha Taifa Stars. Rais Samia atoa ndege kuisafirisha Taifa Stars. Yanga yawapa supu mashabiki wake. Yanga yawapa supu mashabiki wake. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Majira. Lakini habari iliyotamalaki kwenye gazeti la Majira ni ushindi wa Mamelodi Sundowns kuwa mabingwa wa AFL 2023. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mbele linaandika Mchengerwa sitaki walimu waonewe, nitawalinda. Tulia adhalilisha wananchi kutumika kuvuruga amani. Huyo ni Ackson Tulia ahadharisha wananchi kutumika kuvuruga amani. Lakini mafuriko Dar es Salaam, mamia ya nyumba barabara za jaa maji, mtumbwi watumika uokoaji, bodi ya onya siku tatu ngumu. Mafuriko Dar es Salaam. Lakini Umi ahimiza wasichana wasirubunike kwa chipsi. Huyo ni Ummy Mwalimu ahimiza wasichana wasirubunike kwa chipsi. Lakini bado kuna habari inayosema Tanzania ya saini mkataba ajira Saudia, mamlaka ya uwekezaji kubana watendaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini habari kubwa inaonyesha hapa ni mvua zinazoendelea nchini Tanzania, lakini mafuriko yakiwa katika mji wa Dar es Salaam, nyumba nyingi zikiwa zimezama kutokana na mvua kubwa iliyonyesha. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Samia atoa ndege Taifa Stars, Rage azingata sikio Simba Yanga. Rage azingata sikio Simba Yanga, nyota wa Ghana afya uwanjani Albania. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Huyo ni Dwamena. Lakini Tanzania ya banwa nyumbani. Tanzanite Queen ya banwa nyumbani. Lakini kwenye burudani, Harmonize ashinda tuzo tatu Marekani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Habari Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.